Katika kutokomeza maradhi ya malaria Zanzibar, wanafunzi wa chuo cha utawala wa umma Zanzibar IPA kupitia asasi za Umoja wa Mataifa wa chuo hicho wameamua kufanya usafi katika kijiji cha Michamvi, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya malaria duniani. Usafi huo ulioambatana na mafunzo yanayohusiana na maradhi ya malaria kwa wakazi wa kijiji cha Michamvi umeonekana kuwa ni njia pekee ya kupunguza maradhi hayo. KTV imezungumza na baadhi ya viongozi hao, nao walikuwa na haya ya kusema.
Tumechagua kijiji cha Michamvi kwa sababu mjini walio wengi ni wako waelewa, sio sisemi kwamba vijijini hawapo, wapo, ila mjini kutokana na swala la usafi wenyewe wanajitahidi, ijapokuwa yapo bado mabaki ya wale ambao bado hawajafahamu nini lengo la usafi na malaria. Kwa mjini malaria tunasema kidogo inajitahidi kutokana na mazingira yao yalivyo. Utakuta nyumba nyingi sana zinajihami kutokana na mazingira halisi yalivyo na ule ugonjwa jinsi gani wanavyouchukulia. Lakini wenzetu huku utakuta kwamba mtu anaweza akajiachia kutokana na mazingira yake yalivyo. Anaweza akatoka hapa akajenga makazi yake, lakini asijali kwamba choo kina umuhimu gani kwake yeye, maji nikimwaga nje yana umuhimu gani kwake yeye, yana athari gani. Umeona? Kwa hiyo tukaamua kuja huku mashamba ili kuwazindua wenzetu kutokana na hili jambo kubwa la malaria.
Kupitia mafunzo na usafi ambao tumefanya, tunaweza tukafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hayo malaria yenyewe chanzo chake yanatokana na kwamba huo uchafu wenyewe unaotokana ambao bado unazagaa mitaani, lakini sio kwamba uchafu unaozagaa hata maji machafu. Sasa kwa kupitia hii kwa wanakijiji cha Michamvi kwamba kidogo wamehamasika kwamba kuona tumetoka huko tulipotoka tukaja hapa kwa ajili ya kuhamasisha kuhusiana na malaria, na wao ni kwamba wachukue hii njia, kama sisi tumeweza leo kusafisha, basi uwe ni mwendelezo wa kuweza kusafisha.
Awali mgeni rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Kusini Unguja amesema kuwa kuna ulazima wa wananchi wa kijiji cha Michamvi kutenga siku maalum kwa kufanya usafi na sio kutegemea wageni kutoka nje kuja kufanya usafi.
Lazima tufanyeni siku maalum kama watu wa Michamvi kufanya mazingira ya usafi. Hali yetu sio nzuri. Tusingoje kwamba mpaka waje wageni tufanye mazingira, si kitu kizuri. Lakini bado tunayo haki na hivi kuna mazingira kama bado wanyezo hawana watu ambie. Sisi ndio tunazungumza na watu ambao tunakabidhi sera, tutawaambia. Lakini sio mazingira kama tunakwenda tunazungumza tukiona tunarudi. Hali yetu sio nzuri.
Lakini mbali na mafunzo yanayotolewa, je, kufanya usafi siku za maadhimisho pekee kutasaidia kupunguza ugonjwa huu?
Hatufanikiwi kwamba ni siku mpaka siku, yani mwaka mpaka mwaka, na hata tukifanya tarehe ya mwezi mpaka mwezi kwamba kuna deti maalum kuondosha malaria, hatuwezi kufanikisha hivyo, isipokuwa hii nao ni moja katika kuondosha yale malaria yenyewe, kwa sababu malaria yana njia nyingi tu, activity zake nyingi tu, tendo la kuliondosha malaria. Lakini hili moja hao la kuja leo na kutusupport zile taka ni moja katika vitendo vinavyoashiria kuondosha yale malaria yenyewe, maana kuna njia nyingi tu za kurecover malaria.